Jamani, jamani, mmeona hiyo ya Mwigulu kuambia waziri mkuu? Ngojeni niwaambie, idara zote mnazozijua nyie walikuwa najua ni Tulia Ackson. Idara zote kuanzia idara ya juu mpaka ya chini walikuwa wameshaambiwa, kila mtu anajua ni Tulia Ackson, mpaka Tulia Ackson anajua. Leo mpaka asubuhi, najua kule ni saa 3 karibia saa 4, wote walikuwa wanajua Tulia Ackson, mpaka kile kikaratasi cha nani, cha spika wa bunge alikuwa ameshapewa Tulia Ackson, ndiye anatangazwa waziri mkuu. Ndugu zangu, mnajua nani amebadilisha gia? Kikwete kapiga simu. Mnanisikia vizuri? Kikwete amepigwa simu, toa hiyo karatasi, weka karatasi hiyo ofisadi mwenzangu. Ndugu zangu, nitukwambia Kikwete ni zaidi ya shetani. Amejificha, ametulia kama ana akili nzuri, ni zaidi ya shetani. Wamemtangaza huko. Mnaona alivyoshangaa?
Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba.
Mwigulu mwenyewe alikuwa anajua ni Tulia Ackson, na ndio maana anashangaa. Mwigulu ni bonge la fisadi, bonge la liuaji. Mnaona anazubaa mpaka asubuhi alikuwa anajua ni Tulia Ackson. Niwaambieni, mpaka asubuhi ya leo, sijui mnanielewa.
Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba.
Huyu Nchemba mpaka asubuhi ya leo 200% ninavyowaambia mimi alikuwa anajua ni Tulia Ackson. Kikwete ndio kabadilisha gia, kapiga simu. Hiyo karatasi ilikuwa imeshawekwa kabisa ya huyu White, huyu msenge baridi ambaye nani alikuwa ameshaambiwa ni Tulia Ackson na karatasi na kila kitu, na watu wote wanajua ni Tulia mpaka asubuhi. Asubuhi kapigiwa simu na rais, badilisha ile karatasi, mweke Mwigulu. Bonge la liuaji kudadeki, bonge la lifisadi, bonge la litapeli loli Mwigulu kudadeki. Hakuna mtu asiyejua ufisadi wa huyo msenge. Tanzania anaweka wapi? Na hiyo Kikwete ndo kapiga simu. Si bwana wa nani, wa Samia. Samia kwa Kikwete ni kutepeta, hana cha kusema. Yaani Kikwete akisema lolote ndo hamna chochote kinachopinga. Ameamua sababu yeye ndo amekuwa rais, unajua. Mjue, yani hilo mlijue kabisa, rais tunayeendeshwa naye anayeleta maafa yote ni Samia na Kikwete. Tuna marais hawa bara Tanganyika. Tuna rais ambaye ni Kikwete na tuna rais ambaye, na hawa mbwa wote hawa ndio wauaji wakubwa. Kikwete amepiga simu wamtoe Ackson Tulia. Tulia Samia wamemwambia kabisa. Unaona alipomchezea lafu? Malaya huyu bwana kachezewa bonge la lafu. Bwana jifanye unastaafu. Zungu akae hapo. Wewe tunakupa uwaziri mpaka asubuhi ya leo. Leo Juma ngapi? Leo Jumatano, Thursday. Mpaka siku ya leo ya tarehe 13 2025 ambayo ni Thursday. Tulia alikuwa anajua anatangazwa yeye. Ina maana hata hayo manani hiyo jina lenyewe limetoka hapo. It means Tulia kasurpriseiwa. Hey, unajua mtu kupigwa spana? Unajua mtu kupigwa spana? Hey, umepiga chini huko umeambiwa acha. Jifanye unajiuzuru. Lakini nitakuja tu kupata taarifa hapa katikati. Kuna sehemu tu atachomekwa, atapata ubunge, kuna sehemu atapewa, na inawezekana atapewa mshahara tu mzuri sana kama wa waziri. Nitakuja niwaambie. Lakini ndo hivyo. Hii nchi inaendeshwa na Kikwete na Samia. Tunapelekwa vibaya. Na huyu msenge Nchemba kaingia hapo. Hakuna mtu asiye kama ni liuaji likubwa sana. Katika wale wauaji majangili waliojificha nyuma. Yaani huu ndio mnyororo ule wa Kikwete sasa. Kikwete na Makongi bwana. Ndio hao sasa. Very bad. Too bad. Yaani hawa watu wanasema Tanzania ni kuomba Mungu. Tuombe Mungu tarehe 9 ifike, tufanye yetu. Lakini all is all. Mambo yangu yako pale pale.
Bala langu liko pale pale. Tutaelewana tu. Watanzania nitawafurahisha. Bala langu liko pale pale. Na Kikwete atashangaa nimekuja tena kuongea mambo. Si nimeongea mambo kuhusu Ackson. Mmetoa macho, mmejua mambo yametoka. Kwa sababu Ackson Tulia, wakati hata bandari linauzwa, limeuzwa kwa miaka yote, Ackson anajua Tulia everything. Kila kitu anajua. Ndio maana walitaka kumweka pale awe waziri mkuu. Lakini ndio hivyo, amepiga dole la matako. Nacheza na Kikwete. Yaani Kikwete sasa anasogeza watu wake. Watu wake hapo. Watu wake hapo. Samia unajiona? Wanakuijia hivyo. Malaya wanakuijia kudadeki ambapo huna akili. Wewe ungekuwa ni rais wa nje, endesha nchi mwenyewe malaya. Kumara mama yako malaya mchafu. Wamekusogelea karibu malaya kudadeki. Na bado kuna ambao tena Kikwete ataambia usitaki msogeze huyu. Yaani kuna watu ambao Kikwete amesogeza. Amesogeza kudadeki, piga la kichwa kumamake. Tanzania ni warara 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 warara. Lakini Kikwete kaa unajua na wewe nakujia msenge. Kaa unajua na wewe nakujia msenge, sikuachi. Process zako zote unataka kufanyia wengine, na mimi na process na wewe. Wewe natulia, lazima process zangu zitimie. Lazima, na sio ombi. Msenge baridi wewe. Si unakumbuka uganga umewaleta ukaleta huko kwenye sati ya house yako huko. Unajua niliongea na new life kabisa. 4 waganga. Mmewalipia kutoka Nigeria. Wamekuja kwenye state house yako huko. Malaya kukaa Ikulu, siku ngapi hajakaa Ikulu? Eti wanamlogezea. Mpaka ameingizwa dole la matako, anaingiziwa dawa kwenye mkundu. Anaingiziwa madawa chini. Wewe umeitwa mnaoga pamoja na Samia. Eti msitengane. Hehe. Nitawatenganisha mala wasenge baridi. Hao waganga mmewapa hela za bure. Hazitasaidia kitu. Eti mtu atakufanya dawa, si mtu atakufuata, hakufanyi chochote. Malaya msenge baridi wewe Kikwete na malaya mwenzio. Huyo IGP tu. IGP analipwa bilioni kwa mwezi. Sijui mnanisikia. IGP analipwa bilioni kwa kila mwezi. Ambaye je, anaweza kusema kuwashika na kuwatoa na kusimamia nchi? Ana watu wa magazi nchi, ni anapata bilioni kwa kila mwezi IGP. Si mnanielewa? Si mnanielewa vizuri? Kuna la kusema hapo, lakini nitawanyoosha.